Maajuran, na tuwe na utulivu, afwan, tuwe na utulivu kabla ya kiongozi wetu hajaanza kuzungumza.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amestahili kushukuriwa na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye tumeamrishwa tumsalie kwa wingi.
Sallallahu.
Nitumie fursa hii kwanza kutambua uwepo wa viongozi wa ngazi ya kata katika kata yetu Mufti Simba, viongozi mbalimbali wa kata kwa upande wa kina mama, viongozi wa misikiti, wazazi wenzangu na wanafunzi ambao siku ya leo mbingu na ardhi vimeshuhudia na malaika wameandika kusanyiko letu hili ambalo ni kusanyiko litakuwa ni sehemu ya furaha ambayo itakayotufanya tufurahie siku hiyo ya kukutana na Mola wetu mlezi. Nakumbuka mnamo tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2017, Jumapili hiyo, baada ya salati la asri, Waislamu kina baba na kina mama wa kata Mufti Simba kwa mara ya kwanza walikutanika katika jengo la msikiti huu wa Madina. Lengo letu ilikuwa ni kuanza kampeni ya kujitoa katika umaskini na kujiwezesha sisi wenyewe kwa vipato vidogo tunavyovipata, tukiwaambia huzuni na aibu tulizokuwa nazo viongozi zamani, kwamba hata balbu ya msikitini ikiungua, kamati inamwagiza imamu aende kwa mfadhili akamwambie kwamba msikiti wetu balbu tatu zimeungua, ili atununulie tuweke msikitini. Ikawa kila siku kwa misikiti yote iliyokuwepo hapa mjini, wasipokwenda kwa Hassan Galame watakwenda kwa Nasorotine, wasipokwenda kwa Nasorotine watakwenda kwa Sukumaland. Ilikuwa ni kila siku wakitoka kiongozi wa msikiti huu saa 2 asubuhi, saa 3 wanaingia msikiti huu. Yaani utafikiri kama vile biashara yao wao ilikuwa ni hasa kwa ajili ya kutoa huduma msikitini. Lilikuwa ni jambo la kheri, lakini hatuwezi kujua katika nafsi zao namna gani waliathiriwa na kufuatwa kila siku kuchangia balbu iliyokuwa ikiuzwa wakati wa shilingi 500 na kamati ya msikiti na watu 10. Watu 10 wanakaa kujadili balbu ya shilingi 500, waende wakamwombe mtu fulani kule mjini kwa ajili ya kuja kufunga msikitini. Basi ilikuwa kuna kupata, lakini kulikuwa kuna nini? Kuna kukosa. Lile jambo kweli tulidumaa kiakili, ikawa hata viongozi wakienda kutembelea msikitini, mmoja risala atakayopewa viongozi, utasikia tunaomba tutafute nini wafadhili, sisi hatuna wafadhili.
Msikiti huu katika eneo hili kuna watu wangapi? Utasikia kuna watu 200. Shida ya msikiti bila ya maji ni shilingi 5,000. Watu 200 kwa shilingi 5,000 ni ya kutafuta mfadhili. Tulikaa tukaona hapana, tuna misikiti 10, tukakubaliana kwamba kila msikiti utoe watu 45, viongozi wa kamati ya msikiti 10, kina mama 15, vijana 15 na wazee 5. Tukakubaliana kwamba kila msikiti huo una idadi ya watu 45, na hawa watu 45 katika watu 200 au katika watu 400 hawa tu wachangie shilingi 2,000, na 2,000 hizi zikusanywe zote kwa pamoja ziende zikakabidhiwa katika msikiti mmoja. Kwa hiyo fedha ya kwanza ilikabidhiwa katika msikiti huu kwa mara ya kwanza, na kwa mara ya kwanza kwa matunda ya michango ile, leo hii tunashuhudia yale tulikuwa tukiwaambia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, nafikiri katika sura Yasin, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Aya hii nilikuwa nikizunguka nayo sana, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anajitangaza kusema kwamba hakika sisi ndio tunahuisha wafu, lakini tunasajili kwa kuandika mambo yote waliyofanya hapa duniani ya kheri na shari na yale walioakhirisha, lakini watambue kwamba vitu vyote katika matendo ya watu ahsainahu, tumevidhibiti katika sehemu tukufu, tumevidhibiti katika kitabu kitukufu, mahala patukufu, kiasi ambacho hakuna kitakachopotea. Leo hii tunakuja kushuhudia miongoni mwetu bado tuko hai, tulioanza harakati za ujenzi wa jengo hili, lakini hapa katikati kuna mamia ya watu au makumi ya watu wameshatangulia mbele ya haki, walishiriki kujenga jengo hili. Lakini hivi tunavyozungumza, huko walipo, kutokana na kisomo kinachosomwa na hawa watoto, kuanzia tulivyozindua kwa majaribio, wale kule walipo ile sadaqatul jaria wanafanya nini? Wanaipata. Sidhani kama kuna mtu kati yetu kwa haya aliyosikia atakuwa amechafukwa na nafsi, kwa nini nimekuja kusikia vitu vya namna hii? Kama yupo, itabidi yule mganga aliyokuja hapa tumuombe amfanyie kazi. Sidhani kama kuna mtu ameumizwa na maneno haya. Kila mmoja kafurahi, kila mmoja alikuwa anaangalia mjukuu wangu atatajwa saa ngapi, mwanangu atatajwa saa ngapi, na wote kwa kweli tumefurahi, kwa kweli tumefurahi. Iliyobakia hapa, kama ulikuwa una sita sita kuona je, hawa wanakwenda mle kucheza kufanya nini, bila shaka kila mmoja jibu amepata kwamba wanapokuja hapa hawaji kucheza, wanakuja kupewa vitu vya kuwasaidia baada ya kuondoka kwetu. Jengo hili jipya linajengwa, ndio watakuwepo maimamu hapa, watakuwepo mahatibu hapa, zitakuwepo kamati za kina mama hapa kusimamia mambo kama mlivyo nyinyi. Wazazi tushirikiane, mshirikiane na viongozi, mshirikiane na mpe ushirikiano ustadhi. Namshukuru sana Ustadhi Abdul Muhsin, lakini Ustadhi Abdul Aziz, kwa sababu nilipohitajia kupata mtu sahihi, atakayekuja kupanda mbegu nzuri kwa watoto wetu, niliangalia huko tulikotoka, tulioacha enzi hizo, ni nani tunaweza tukampata kuja kutusaidia chini ya uangalizi wetu. Nilimuona kwanza Ustadhi Abdul Aziz Akasema yupo kijana, ngoja nimtafute. Yakafanyika mawasiliano. Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani mwaka jana, siku za mwisho mwisho wa mwezi wa Ramadhani, nilikuja hapa kukutana na kina mama, nikamwambia nyinyi ndio mnakaa na watoto, mmezaa watoto, mnakaa na wajukuu, hivi wanavyokaa na zagaa na jengo hilo tunalo hapo, mnafikiria nini? Kwa nini hampati ushungu? Tukakubaliana na nikamwambia dhima hii naivisha katika shingo zenu, lazima muhakikishe watoto wenu, wajukuu zenu wanasoma, kwa kuhakikisha mnachokipata, kama ni kwa kuchoma vitumbua, kuuza miogo, viazi, lazima watoto wasome. Kina mama walipokea, wakaunda na umoja kamati yao, tukamwita Ustadh Abdul Mohsin akaja, nikawakutanisha nao hapa, tukazungumza. Alhamdulillah, ndani ya Ramadhani hii tuna mwaka mmoja, sivyo? Ni mwaka sasa, sivyo? Mwaka wa mpango kazi, sivyo? Lakini kimasomo bado hajafika mwaka. Lakini binafsi naridhika kwa sababu nimefuatilia sana lafdhi za watoto katika kusoma Qur'ani. Hilo ndio jambo la msingi na ndio mbegu nzuri. Huwezi kumfundisha, unamleta mwalimu anakuja kufundisha matamko yasiyostahili kutamkwa katika Qur'ani. Ni aibu, na atakachokisoma sio Qur'ani. Qur'ani hii ni maneno matakatifu, lazima yatamkwe kwa ulimi uliotakaswa. Na Ustadh Abdul Muhsin amefanya alilojaliwa na alilostahili kufanya. Kwa hiyo tunakushukuru sana Ustadhi kwa kazi kubwa uliyofanya, na taraji baada ya tukio hili na matukio yote yaliyotokea, yule ambaye aliyekuwa na mjukuu wake nyumbani anazurura, naamini kesho ataletwa madrasa. Waleteni watoto wasome. Waliosoma ni mambo makubwa, lakini thawabu zao zote wanafanya zinarudi kwetu sisi. Ninakuombeni sana wazazi, tubebe jukumu hilo. Kuna watu wawili hapa wamekuja kutuonyesha, tena watoto wadogo, kuja kutuambia mmomonyoko wa maadili unaanzia wapi? Nyumbani. Wakaimba na wimbo ule wa Hani mkacheka, lakini ni ujumbe muhimu kwa wenye akili, ndivyo wanavyoathirika hao. Sasa ule mtindo wa kumwita mjukuu wako kaja mgeni kutembea, fulani njoo, mwimbie ule wimbo wa nani wa Harmonize, nafikiri mmepata jambo mbadala sasa. Fulani njoo, msomee babu yako hadithi ya Mtume. Fulani njoo, msomee babu yako Qur'ani. Fulani njoo, msomee babu yako kitu fulani. Tubadilishe mazingira hayo. Hawa watoto wamefanyia mambo makubwa, na ni mambo ambayo ninafikiri mpaka kufitika katika vichwa vyetu baada ya kuwa tunashuhudia itachukua muda mrefu. Tuendelee kuwapa moyo watoto wetu na muone kwamba hawana mahala pengine muhimu pa kuruhusiwa kwenda tofauti na madrasa. Haya yaliyofanyika hapa ni mambo makubwa. Wengi wetu wengi pamoja na mimi, kuna baadhi ya mambo mengine mengi ndio leo nasikia hapa, nimesafiri kwa kiasi kikubwa. Sasa nikuombeni na nyinyi muhakikishe wazazi na uongozi wa msikiti, endeleeni kuilea madrasa hii. Malengo yetu haikuwa ni kuonyesha jengo zuri lililojengwa. Lengo letu ni jengo lijengwe na kisha lifanyiwe nini kazi. Tulisema na tulimwomba Mwenyezi Mungu asitufishe mpaka tumeona tulivyovifanya vilivyofanya kazi. Alhamdulillah, bado tu hai, tumeona madrasa inafanya nini, inafanya kazi. Kwa hiyo hata kama Mungu akituchukua hapa, alhamdulillah, tuna raha kwa sababu tayari tumekwisha wekeza. Tumewekeza kitu ambacho kitakuwa cha kudumu.
Wewe elimu wanaipata hawa watoto mpaka wafe wote, na wao watawaambia watakaowaambia mnafikia ni lini. Hiyo ni sadaka jariya ya kujivunia kuliko vitu vingine vyote. Kwa hiyo tunakushukuruni sana viongozi wa Masjidi Madina, tunakushukuruni sana wazazi, hasa kina mama kamati mlibeba jukumu hili. Kheri zote hizo ni zenu nyinyi, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Palipo na mapungufu Mwenyezi Mungu ajazilize. Mwenye changamoto mbalimbali Mwenyezi Mungu amuondoshee changamoto hizo. Nimshukuru ustadhi wetu kwa kazi kubwa anayofanya, lakini pia Ustadhi Abdulaziz kwa kutuonyesha kijana huyu, kutuletea. Alhamdulillah, anafanya kazi nzuri, na sijasikia chochote kwa yoyote, sijasikia kwa viongozi wala sijasikia kwa walezi wazazi kwamba ustadhi labda ana moja au mbili. Mpaka hivi tunazungumza leo hii sijasikia kitu cha aina yoyote, dosari aina yoyote. Ustadhi Abdul Muhsin, umetuvisha nguo safi, hatujavaa nguo za kuazima, sivyo? Tumevaa za kwetu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Hawa ndio kizazi chako hichi, sawa? Kuwa nao, zeeka nao, sawa? Hawa watatufaa baadaye. Leo hii umekuja wewe hapa, hiyo taadhibu mliopita nyinyi, sisi tumeweza kusoma mwaka sijui 70 na ngapi, 74 ndio tumeweza kusoma taadhibu ile, bado wadogo na sisi, sawa? Na sisi tulipitia mambo haya enzi hizo. Huyo ustadhi namwambia Nani Abdul Muhsin 74 hajazaliwa, sivyo? Sisi tumepita kwa zamani, tumepita pale na haya tumeyapitia mpaka sasa tuko kwenye mambo haya haya. Kwa hiyo ninaamini mzee wetu huko alipo leo hayupo, lakini yupo, anaendelea kutajwa, sawa? Elimu yake inaendelea kufanya nini? Kufanya kazi. Leo hii akija akafufuka akakusanyiwa, tuliowasomesha sisi, waliosomeshwa na huyu bwana, waliosomeshwa na kina Msafiri, kina Mrisho, waliosomeshwa sisi watu gani sehemu zote za Tanzania tulioko huko, ni maelfu na mamia ya watu. Kwa hiyo tuko pamoja, tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba kheri hii, taa hili Madinatul Munawwara, hiyo ni Madinatul Munawwara kweli. Nuru ya Madina haijazima huko Madina, na hapa mmeita jina hilo, basi nuru hiyo isifanye nini? Isizime. Sawa? Pawe ni Madina kweli yenye kutoa nuru, ndio jina la eneo hili tuliopo. Lakini pia nitumie fursa kuwapongeza Waislamu wa Masjidi Madina kwa kuchukua maamuzi magumu. Nasema kuchukua maamuzi magumu ya kuamua kuvunja msikiti ili kujenga nini? Msikiti. Kawaida kwenye kheri huwa hapakosi nini? Changamoto. Mangine yote ni mambo nini? Ya kawaida. Sawa, mangine yote ni mambo nini? Ya kawaida. Endeleeni kushikamana na kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie jengo hili liishe. Ni jengo kubwa na ni bora kuliko hilo la nini? La mwanzo. Maneno ni mengi tunayasikia, lakini msife moyo, wala si ajabu msikiti huu kwamba ndio dunia tangu umeumbwa ndio msikiti wa kwanza kuvunjwa kwa ajili ya kujengwa msikiti mwingine. Si ajabu. Huo msikiti wenyewe Madina, Masjid Nabawi, sio ule aliokuwepo Mtume sallallahu alaihi wasallam, umebadilishwa. Msikiti wa Maka kila mwaka unabadilishwa. Ukija hapa Shinyanga kuna misikiti kibao imebadilishwa. Takwa pale kulikuwa kuna masjidi Takwa ya tope, umevunjwa ukajengwa nini kwa block. Sawa? Haya, Masjidi Nur sio ule msikiti uliopo. Wenyeji wanakumbuka Masjidi Nur ilikuwaje na sasa ukoje. Misikiti mikongwe Ibizamata pale uliopo pale masjidi si nini sisi tunaitwa Madi ana jina limebadilishwa jina, Sio msikiti uliopo sasa. Firdausi Ngokolo, ule msikiti uliachwa na kina Mzee Gwama sio ule uliopo sasa. Kule Kitangili Al-Amir, msikiti uliopo sio ule uliokuwepo. Mabadiliko lazima tukubali. Wewe tumeanza hivi mpaka hujafikia hatua hii. Yaani Mungu angetuacha na umri huu huu hivi hivi hivi, ingekuwaje sasa? Lazima tukubali nini? Mabadiliko. Kila aliyofanya jambo lake la kheri halipotei. Kila aliyofanya jambo la kheri, dhana iliyokuwepo mwanzo kujenga msikiti ukajengwa, watu wakaabudu, ilikuwa ni kheri, na ni msikiti huu huu na ni ardhi hii hii, haijabadilishwa. Kheri yao ipo, itaendelea kuwepo na watajivunia matunda. Bila mawazo yao wao, tusingekuwa na mawazo haya. Hatuwezi kuwa na akili mgando katika maisha yetu. Lazima kuwe na nini? Na mabadiliko. Kwa hiyo tushikamane, tuwaombee dua watu ambao wanawekeza kwa ajili yetu. Tutaswali sisi wenyewe hapa, na ardhi haitobadilika, ardhi ni ile ile, na waumini ni nyinyi hawa hawa wa Madina. Ardhi hii haibadilishwi kwamba anaijenga ndiye atakayeondoka nayo, hapana. Kwa hiyo tuwapongeze kutokana na dhana na nia njema mliokuwa nayo Waislamu wa hapa Madina, mlivyokuwa mkiumia na kuhitajia kiu ya maendeleo. Huenda siku moja mliomba dua, Mungu akaitikia amin, akakubali. Leo hii wametokea watu na atakuja mengi makubwa zaidi na zaidi. Nitoe wito kwa viongozi wote wa misikiti ya kata Mfuti Simba, tutashangaa kuona kama tusikia mtu kuja kuwekeza kheri yake alafu ambiwe hapana, utakuwa huna maana katika uongozi. Watu wenye kheri zao waache wafanye kheri zao. Miongoni mwa masahaba waliokuwa matajiri sana alikuwa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mhangaikaji, machinga, alikuwa anatembeza vitu anauza katika mji wa Maka. Karafikiana na mtume kabla mtume hajawa mtume, lakini kazi aliyofanya Abubakar Siddiq radhiallahu anhu katika Uislamu mpaka inafikia hatua anakufa Abubakar Siddiq, anakufa maskini kwa ajili ya dini. Watu wametoa fedha zao, watu wametoa roho zao, watu wamekufa vilema kwa ajili ya dini, watu wamekufa na majeraha ya panga katika miili yao kwa ajili ya dini. Wametoa waliotoa, misikiti ikajengwa. Leo hii utaratibu ni ule ule, kama walijitolea watu katika Uislamu kuleta mabadiliko ya kubadilisha Masjidun Nabawi na maeneo mengine, ndio utamaduni huo huo utaendelea mpaka siku ya Kiyama. Utajengwa huu, baada ya mwaka mmoja atakuja bwana, eneo lenu hili ni zuri, atakuja mtu mwingine, eneo lenu hili ni zuri sana, nataka nipandishe ghorofa 10 hapa. Tutamwambia vunja, jenga. Ile tena wao bwana, watu wamewekeza sadaka jaria, sadaka jaria huwa haishi. Sawa, ardhi hii sio hii hiyo, watu wataendelea kusujudia hapa. Kwa hiyo yale mashaka, kuna watu wengine kutoka eneo hili walikuwa wanakuja wanatetemeka, sasa shehe itakuwaje? Msikiti umevunjwa sasa, eh? Watu wanalalamika, acha uvunjwe. Kuna mtu analia miaka 20 hana mtoto. Mungu anamuonyesha ladha ya mtoto, anashika ujauzito mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, yuko leba government, anasikia sauti ya mtoto wake analia baada ya kujifungua, na baadaye nesi anakuja kumwambia mtoto wako pole, Mungu kamshua.
Haitokei hiyo? Haitokei. Sasa cha ajabu ni kitu gani? Ninakuombeni tushikamane, ninakuombeni tushirikiane, tuendelee sana kumwomba dua Mwenyezi Mungu aboreshe mambo yetu na maisha yetu, lakini na alete kheri yake, nuru na baraka iendelee kung'aa katika eneo letu. Watu wema wenye kuwekeza mambo ya kheri waendelee kuja kwa wingi, wafanye kadri watakavyoweza kufanya. Nafikiri haya yanatosha, bado tujaswali la asri, lakini tumefurahishwa, tumeridhika. La asri, hata adhuhuri bado, unaona adhuhuri bado tujaswali na la asri ndio hiyo inaingia. Nishukuru sana viongozi kwa kuandaa jambo hili. Mwenyezi Mungu aunganishe nafsi zetu na tukutanishe peponi tukiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.